بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نشر دينه سيرا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم، والعلماء ورثة الأنبياء، أكرم بهم وارثا وموروثا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا تستجاب لها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وها نحن اليوم في مجلس الثاني من مجالسنا في ذكر شيء من آداب طلب العلم وطرق التحصيل والتأصيل. Katika majlisi yetu iliyopita tulitaja sehemu katika fadhila za ilmu, sehemu ndogo sana, kupitia baadhi ya aya na hadithi na kauli za baadhi ya wanawazuoni wa Kiislamu juu ya fadhila ya ilmu. Lakini pia tukataja sehemu miongoni mwa adabu za ilmu ili mtu aipate ilmu yenye manufaa. Tukasema jambo kubwa la kulitazama kwa kuwa ilmu ni ibada ni ikhlas. Tuisome hii elimu na tuitafute kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Yoyote atakayepigana akapambana ili neno la tauhid, neno la Allah likae juu, basi huyo atakuwa katika sabilillah. Wakati wa sasa tulionao aljihadu fi sabilillah, jihadi kubwa kabisa ni kujifundisha ilmu na kuitawanya, kuhakikisha kwamba watu wanaijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kuijua tu na kuifanyia kazi. Kwa lazima wapatikane ulama rabbaniyun, wanawazuoni watakao walea watu kutoka katika ilmu za chini mpaka elimu za juu. Na wanawazuoni hawa hawapatikani ila kwa njia ya kusoma na kusomesha. Madarisi za ilmu ya dini zikifungwa, Ikawa hakuna kusomeshana ilmu, mjinga hapati mahali pa kufuta ujinga wake, hakuna mahali pa kuwatengeneza duat, walinganizi, hakuna mahali pa kuwatengeneza maimamu na makhatibu na waalimu watakaowafundisha watu misingi ya dini yao na tanzu za dini, basi Uislamu utakuwa umesibiwa kwa msiba mkubwa ambao hauna mfano. Na hapo Uislamu utakuwa umedhoofika kwa kiwango cha juu kabisa. Nasallallahu ta'ala al-afia wassalama, ahifadhi dini hii isipatwe na msiba huo. Kwa jambo la ilmu ni jambo kubwa linatakiwa lipewe kipaumbele. Kwa hakuna namna ya kuwatoa wanawazuoni na watu wa sawasawa ila wapatikane baadhi ya watu waisome dini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin. Sasa kuna mengi ya kuyazungumzia miongoni mwa adabu, na nyinyi baadhi yenu mnafahamu kwamba majalisi hizi huwa zinatuchukua muda mrefu na kila nukta ina umuhimu, lakini kwa kipindi hiki hasa katika wakati huu, kwa kuwa tumechelewa kidogo kutokana na baadhi ya dhurufi, hatutarefusha maelezo. Tunataka kuingia moja kwa moja katika utendaji, tusome, alafu mengine tutaeleweshana wakati tukiwa kwenye safari ya kusoma. Kwa mengine nitayataja kwa haraka haraka tu, pengine nisiyatolee na dalili juu yake, nitasema tu niende hivyo ili tupate kiasi kidogo. Miongoni mwa mambo hayo yatakayomfanya mtu au miongoni mwa mambo yatakayomfanya mtu apate ilmu yenye manfaa ni kuyafanyia kazi yale anayosoma, al-amal. Kile unachokisoma watakiwa ukitabikishe katika matendo yako na kauli zako katika maisha yako ya kila siku. Isiwe unasoma kinadharia tu kwamba wamesoma umeelewa kuna jambo fulani basi, mbona ulifanyia kazi? Siku nyingine, sio lazima leo. Hapo baadaye nikija kuwa shekhe, nikiwa mtu mzima, sio muhimu sana. Ukawa watu wenye udhuru kama hizo katika kuyakwepa yale uliyoyajua na ukatakiwa uyafanyie kazi. Tunasoma mambo mengi sisi, mengi, lakini pengine amali kama ni ndogo kwenye yale tuliyosoma, na hili si jambo zuri. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, yawe makubwa machukivu mbele ya Allah kwa kusema nyinyi yale msiyotenda. Ambapo as-salaf min as-sahabati radhiyallahu anhum katika tabia yao ni kama vile alivyoeleza as-sahabi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema kana ar-rajulu minna idha ta'allama 10 ayatin lam yujawizhun hatta ya'rifa ma'aniyaha wal 'amala bihinna. Alikuwa mtu miongoni mwetu sisi atakapojifundisha aya 10 tu hazipetuki aya hizo mpaka ajue maana yake. Hizi aya maana yake nini? Akishajua maana yake anazifanyia kazi. Kana ar-rajulu minna idha ta'allama 10 ayatin lam yujawizhun hatta ya'rifa ma'aniyahun. Alikuwa mtu miongoni mwetu sisi anapozisoma aya 10 hazivuki hata zipetuka hizo aya 10 mpaka ajue maana yake, wal amala bihinna, na azifanyie kazi, kwa sababu ilmu ndivyo inavyotaka. Yahtifu alilmu alamal, kama ilivyopokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, anasema yahtifu alilmu alamal fa in ajaba wa illa irtahal. Elimu siku zote inaita amali. Ile ilmu unayosoma inakutaka na inaita amal, kwamba fanya amali. Amali ikiitikia, kwa maana kwamba amal ukatabikisha kile ulichokisoma ukakifanyia kazi, basi elimu itabaki, na kama si hivyo elimu itaondoka. Elimu itabaki kwa kuwa wewe umeifanyia kazi. Kuna mambo mengi ya kheri, mambo mengi mazuri mazuri yameelezwa, umeyasoma kupitia Qur'ani, kupitia hadithi na aqwali za wanawazuoni, kupitia masomo mbalimbali, kupitia aqida, tauhid, umesoma kupitia sira na masomo mbalimbali. Kuna mambo mazuri mazuri ya kuhimiza wewe au kukuwajibisha kufanya amali, kuyafanyia kazi. Sasa ili yabaki, ile elimu itabaki. Wewe angalia tu kwa mfano kwenye al-ad'iya hizi, labda dua ul-istiftah, at-tashahhud na mfano wa haya, alfadhi zake zile. Ukiwa umejifunza katika adhiya zile za istiftah katika swala za faradhi na sunna, na ukawa una utaratibu wa kusoma, leo nitasoma hii au swala hii nitasoma hii, wachagua, lakini wazifanyie kazi, zitabaki kwako, utakuwa umezihifadhi vizuri zaidi kuliko yule ambaye kang'ang'ania moja tu, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, ndio hivyo akang'ang'ania hiyo, au kuliko ile ng'ang'ania Allahumma inni wajjahtu wajhiya, kang'ang'ania hiyo tu, nyingine zote hajui au azijua lakini hakuzitabikisha. Mwambie zisome, hawezi kuzileta. Hivyo hivyo katika alfadhi za tashahud, alfadhi zake ziko tofauti. Sasa leo leta hili, swala hii waleta ile, unatanawa, unazifanyia kazi zote, basi ile elimu yake inabakia, kwa sababu swala ni kila siku, kila wakati. Sisi tutaswali kila siku na kila wakati. Wakati wa kuswali ni mwingi zaidi kuliko wakati wa kutokuswali. Sasa kila mara wasoma, ina maana ile inakaa kwako. Yahtifu alilmu alamal fa in ajaba wa illa irtahal. Kwa hiyo ilmu na amal ni qarinan, ni vitu viwili vyenye kuambatana. Elimu bila ya amali ni balaa, na amali bila ya ilmu ni balaa zaidi. Ilmu bila amal ni balaa, na amal bila elimu ni balaa zaidi. Yani wewe wafanya amal bila elimu, wajifanyia tu, ni tatizo kubwa hilo. Usije ukaona kwamba huna neno, ni tatizo kubwa. Kwa hiyo katika mukhtasari wa maelezo yetu kwa leo kwenye nukta hiyo, tukitaka tupate ilmu yenye manufaa, basi tujilazimishe kuifanyia kazi ilmu. Tunapoamrishwa tuamrishike, tunapokatazwa tukatazike. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kinyume cha hivyo ni kukiuka miko ya ilmu na kukosa kheri na baraka katika ilmu. Hii ilmu ni kitu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefunzwa na Allah, basi na mwingine yoyote anafunzwa na Allah. Wewe wafanya asbabu, lakini ilmu anayotoa ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam, Allah amekufunza wewe yale usiyoyajua. Mengi tulikuwa huyajui, Allah akakufunza. Kwa hiyo sisi tunafanya asbabu, twakaa madarasani, twasoma, twatwalii, twahifadhi, lakini anayeleta ile ilmu akakufanya wewe waelewa na wafahamu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana mweza mkakaa watu 20, 30, 100 kwenye darasa moja, mkaelewa kwa kiwango tofauti. Mwingine akisikia maneno ya sawasawa, maneno ya kielimu, yamfungukia milango mingi katika ilmu na maarifa. Yani jambo moja laingiza mchanganuo mwingi wa elimu, anafahamu hili, anafahamu, yani Allah anaikunjua fahamu yake. Mwingine anakuja kwa huyu, anakuja kwa uluf, yule kwa miati, wa asharat, na mwingine anaweza kufahamu mambo mawili matatu, mwingine akabaki pale pale kilichosemwa akakielewa kile kile, na mwingine akaelewa asielewe. Daraja hizo, mwingine hajaelewa kwamba hii ndio nini, lakini mwingine ambaye ndio wa mwisho zaidi, yeye akaelewa tofauti na ukinyume na vile ilivyosemwa. Na watu wamekaa mahali pamoja, hebu eleza wewe, akaeleza kinyume chake. Hamjawahi kusikia habari hiyo? Wako wengi. Lakini mwingine kapata faida kubwa katika jambo lile, anaweza kulifafanua na kulitononoa lile jambo kwa njia tofauti, na ikamsaidia katika sehemu nyingi kwenye ilmu, kwa sababu hizi alqulubu kalawdiya, nyoyo hizi ni kama mabonde au majangwa makubwa, na ndio awiyatul ilmi. Kwa hiyo si kila anayekaa kwenye darsa akafanya bidii akasoma basi huwa anaelewa vile inavyotakikana kama anavyoelewa mwingine. Nini ni sasa yeye, hiyo ni siri iliyoko baina yake yeye na Mola wake, kila mmoja baina yake yeye na Mola wake. Allah akaigawa ile riziki ya ilmu kwa kiwango kikubwa kwa fulani. Shangaa, umetoa wapi? Leo umetoa wapi? Umefahamu vipi? Fahamu zikawa zimefunguka. Nini? Kwa sababu ametengeneza baina yake na Allah, na hasa bil amal, al amal salih. Lakini milango inaweza ikafungwa kwa sababu baina yako na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna hijab, kuna kizuizi katika suala la ilmu. Kwa hiyo elimu anayetoa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu ni riziki, na ndio maana katika mazungumzo yetu ya leo ambayo tutayasema pia, jambo la pili ni mtu kukithirisha, au jambo jingine ambalo itakuwa ni la tatu kulinganisha na yale yaliyopita, ni mtu kukithirisha kuomba dua pamoja na ikhlasi na amal, lakini uombe, ukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe ilmu. Usitegemee fahamu yako, usitegemee hifdhi yako. Kuna mwingine ana hifdhi kubwa, kila kitu ananasa kwa haraka kwa kuhifadhi. Hifadhi hapa atahifadhi, hifadhi safa moja atahifadhi 10, 20, mara si tatizo kwake. Lakini kuna kitu kinaitwa alfahamu, na mwingine ufahamu kwa haraka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamnyima ufahamu katika baadhi ya mambo, akafahamu hiki vingine asifahamu, mpaka upana uzito, au kile kiwango alichotakiwa afahamu kiwe kikubwa zaidi kuliko vile alivyo, lakini kwa sababu ametegemea juu ya nafsi yake, ameghurika na hifadhi yake na fahamu yake, akakosa kheri. Sasa wewe kithirisha kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwaombea baadhi ya masahaba dua. Amemwombea ibn ammi yake Abdullah ibn Abbas Radiyallahu ta'ala anhuma an yufaqihahu fi ad-din. Amemwombea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, wa huwa hafidhu al-Islam, kama mnavyojua amehifadhi sehemu kubwa katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wetu sisi, ambaye yeye hufundishwa na Allah imma moja kwa moja au kwa wasita wa Jibril, kama tulivyosoma katika aya katika suratu Al-Isra, katika wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. An-Nisa, sio kule katika Al-Isra imekuja anasemaje? Wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilayk thumma la tajidu laka bihi alayna wakila. Nilikuwa nakusudia illa rahmatan min rabbik inna fadlahu kana alayka kabira. Kule anatishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala in shi'na, lau tukitaka, lanadhhabanna billadhi awhayna ilayk, tutayaondosha yale tuliyokupa wewe katika kwa wahi. Tukitaka tutafuta elimu yetu yote, tumekusomesha. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, tutakusomesha wala hutasahau ila kile alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukitaka sisi tutafuta, tutaondosha yote tuliyokusomesha. Ilikuwa nakusudia aya hii na ile inayofuatia juu yake, illa rahmatan min rabbik inna fadlahu kana alayka kabira. Alhasil, mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasomeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, imma mubashara, na njia hiyo ni njia katika njia za wahi, au kwa wasita wa Jibril, au wakati mwingine usingizini akaoteshwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapata ilmu. Lakini pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia waqul rabbi zidni ilma, waqul rabbi zidni ilma, nasema ewe Muhammad, ewe Mola wangu nizidishie ilmu. Omba dua Allah akuzidishie ilmu. Akaamrishwa aombe almazid katika jambo gani? Katika mali, cheo, umri, kitu gani? Ilmu. Mwambie Mola wako nizidishie ilmu. Hivi ndivyo ilivyokuwa akiambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ametaja hadithi, na hadithi amesahihisha Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tatbiqan lihadhihi al-aya, kwa kuifanyia kazi aya hii, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi akisema Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa'allimna ma yanfa'una wazidna ilma. Ewe Allah, tunufaishe sisi na kile ulichotufunza, tunufaishe tupate manfaa kwa yale uliyotufundisha. Allahumma infa'na bima 'allamtana, ewe Allah tunufaishe sisi kwa kile ulichotufunza. Wa'allimna ma yanfa'una, na tufundishe vile vitakavyotunufaisha sisi, tupe ilmu kwa vitu ambavyo vina manfaa na sisi. Kisha akasema wazidna ilma, na tuzidishie ilmu. Kwa hiyo omba dua katika dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizikithirisha kuzisoma hasa katika swala zake za usiku, ni ile dua inasema Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfila, ewe Allah, ewe Bwana wa Jibril na Mikail na Israfil, fatira as-samawati wal ard, ewe uliyeziumba mbingu na ardhi, alim al-ghaibi wash-shahada, ewe mjuzi wa ghaib yasiyoonekana na yale yanayoonekana, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, wewe unahukumu kati ya waja wako kati ya yale wanayokhtalifiana.
Mizozo, kuna mambo yanajitokeza kwa sababu baada ya kuja ilmu mizozo hujitokeza kwa sababu ya ufahamu, kwa sababu ya qasd. Yani mizozo hii inapojitokeza katika umma mara nyingi baada ya kuja ilmu, ima ni kwa sababu ya makusudio mabaya, suul qasd, mtu akapotea kwa sababu ya makusudio mabaya, au kwa sababu ya ufahamu mbaya akajenga mzozo pale kwa sababu kaelewa makosa tu, misingi yake ni misingi ya makosa, au nia yake mbaya. Asili ya mizozo mingi hasa katika ikhtilafu ambazo ni tadad, suul qasd wa suul fahm. Sasa pakitokea mizozo ya namna hiyo katika mambo ya kiilmu, ya Rabbi ihdini limakhtulifa fihi min alhaqi, niongoze kwenye lile ambalo pamekhtalifianwa ndani yake katika haki, niongoze kwenye haki, biidhnika, kwa idhini yako. Kwa hiyo mimi niongoze kwenye ile ilmu sahihi, kwenye lile ambalo liko kwenye usawa, sasa mimi nipeleke huko. Kwa maana wewe unaomba ilmu as-sahih na ilmu ambayo ni nafi'. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Na ukitaamal suratul Fatiha utaliona hili liko wazi, lakini kwa kutaamal hasa kwenye kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina as-siratal mustaqim, pale ikawa wewe waomba kila swala, kama ikiwa unataamal unajua kitu gani unaomba, basi moja katika mambo makubwa kabisa unayoyaomba unaomba ni al-ilmu nafi'. Tuongoze ya Allah kwenye njia iliyonyooka, njia ya wale ambao umewaneemesha, sio wale walioghadhibikiwa wala waliopotea. Njia uliowaneemesha ni ile njia ya al-anbiya, ulaika alladhina an'ama Allahu minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Njia ya walioneemeshwa hawa. Lakini al-maghdubi alayhim ni al-yahud, ulaika alladhina ghadiba Allahu alayhim wa la'anahum. Al-yahud. Kwa nini maghdhubu alayhim? Kwa sababu wao wamepewa, dhallu ala ilmin, Mayahudi wamepotea pamoja na elimu. Walipewa ilmu na kitabu, wakajua, wakakisoma kitabu, lakini kwa sababu ya nia zao mbaya na kwa sababu ya hasad wakaacha kile walichokijua wakafuata njia nyingine. Faghadhiba Allahu alayhim. Adallun ni an-nasara ambao dhallu ala madha? Hawa dhallu ala ilm, wamepotea wale Mayahudi kwa sababu ya ilmu, na hawa wamepotea kwa sababu ya jahili, ujinga. Katika umam, hasa kwenye hizi umma ambazo zimeteremshwa vitabu kutoka mbinguni na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna watu waliokuwa wajinga kama Nasara juu ya dini yao tangu wakati huo mpaka sasa na baadaye miaka ijayo tutabaki hivyo hivyo. Sasa wewe waomba ilmu yenye manfaa pale, ikiwa wajua unachokiomba pale ni ilmu yenye manfaa, Allah akuongoze katika njia ile sawa, na njia ya sawa huwezi kuipata bila ya ilmu. Kwa hiyo katika mambo muhimu kabisa kwa talib ilm, anatakiwa akithirishe kumuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku ilmu yenye manfaa. Zitafute adhiya almaathura kwenye kitabu na kwenye sunna, na adhiya ambazo wanawazuoni walikuwa wakizikariri kuomba ilmu. Na wewe usitegemee akili yako na ufahamu wako peke yake, tegemea kwa Allah na mlilie yeye akupe ilmu. Muombe hasa, kusudia kila wakati Allah akupe ilmu. Allahumma allimni alkitaba walhikma, Allahumma faqihni fi ddin, Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa'allimni ma yanfa'uni wazidni ilma, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa a'udhu bika min ilmin la yanfa'u Na mfano wa maneno kama haya. Kithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu kingine katika vitu vya kuzingatia ni atafarrughu lililmi, na hili ni jambo kila mara ninapotoa nasaha kama hizi huwa nalazimika kulitaja, kwa sababu ni aqaba kaud kama wanavyosema, ni kizingiti kikubwa sana cha kuvuka kuingia katika elimu, kizingiti kikubwa sana kinachomkinga mtu kufika kwenye ilmu, nacho ni mtu kuuweka moyo wake faragha kwa ajili ya ilmu, asiushughulishe moyo na kitu kingine, hasa katika awail marahil talab, vile vipindi vya mwanzo katika viwango, katika zile daraja za usomaji. Tuliza moyo wako maadamu umeamua kusoma, utulize moyo wako katika ilmu, usiupaparishe kwenda huku na kule, ikawa wafikiria hili, wafikiria lile, wafikiria lile. Ukiingia kwenye njia hiyo, elimu hutaipata, au utaipata kwa tabu sana. Lazima moyo wako ukaifaragha kwa ajili ya ilmu. Yani kama hapa sasa hivi kwa darasani, nataka nipige mfano, tunakupiga mfano wewe mwenyewe. Tuko darasani hapa, wasikiliza baadhi, lakini mingine tayari moyo ushahama, uko huko kwenu au uko mtaani huko, wafanya biashara, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kuna vitu vya kushughulisha wewe katika moyo. Sasa nimetaja mfano wa biashara, biashara halali, lakini watu wanashughulishwa na mambo mengine mengi tu ya haramu. Moyo kaugawa vipande vipande, hapa pale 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 pale, hakuweka faragha kwa ajili ya ilmu. Utapata tabu sana, utajisumbua sana, utataabika sana kwenye kuitafuta elimu. Utaona mbona mimi sielewi? Kwani ulitaka kuelewa? Yaani ushawahi kukaa mara ngapi ukatasawar na ukafikiria mambo ya ilmu? Kuna jambo hili, kuna masala haya, ukayatafakari masala na maneno. Watu wasikiliza sana, kusikiliza, watu wengi wanasikiliza, na maal asaf wanasikiliza hata mambo ambayo sio ya elimu, lakini tunazungumzia yale mambo ya kiilmu. Sasa wewe wapata fursa ya kukaa na kutafakari kile ulichokisikia au kile ulichokisoma, labda aya hizi ngoja nizitafakari, pana nini ndani yake, kuna kipi na hipi. Hivi ushakaa kweli mara ngapi wewe ukawa unatafakari mambo hayo ya kielimu? Au ukikaa wafikiria, wawaza sasa, mimi nikiokota pesa, mimi wafikiria kuokota pesa, muflis. Au mimi nikipata hela mimi tafanya hivi na hivi, muflis. Poteza umri wako kufikiria vitu ambavyo havikunufaishi. Ifikirie ile ilmu kila mara iwazi, si kwa kuitamani kwamba natamani ningekuwa najua hivi na hivi. Ifikirie ilmu, dhati ya ilmu. Maana mtu mwingine akakaa akafikiria akawa atamani mimi ningekuwa kama Al-Fauzani au ndo kama vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah sasa, au acha wazimu, usijitie kwenye wazimu, waljununu fununu, sio? Tamannaitu an umsiya, asemaje? Faqihan munadhira bighairi ana'in waljununu fununu. Natamani, nimetamani mimi kuwa mwana wa chuoni wa kifiqhi ambaye atayajadili mambo na kuyanakishi na kuyachunguza mambo, lakini pasi na kupata tabu yoyote. Hicho ni kichaa na wenda wazimu kwenye fani nyingi. Sijui kaona mtaani anasema jununu fununu, hawaelewi maana yake. Yani maana yake wenda wazimu uko katika fani nyingi. Sio lazima ukote makopo, umevaa masuruali ya kupasuka pasuka, manywele timtimu, utembea barabarani waseme peke huo ulionao wewe pia ni wazimu. Hicho ni kichaa. Kutamani tu, utatamani jambo ambalo hulihangaiki, ni wazimu. Wallahi ni wazimu. Wewe utatamani vipi jambo ambalo wewe hulihangaiki wala huna juhudi nalo? Kwa hiyo usijitie katika kichaa hicho. Unatakiwa uifikirie ile ilmu na masaili ya ilmu, uweke faragha moyo wako kila wakati. Wakaa Nitapataje faida ili jambo mimi kuna kitu fulani chanishinda mimi katika masaili kadhaa, nitayajuaje masala haya? Kwa hiyo waweka mikakati na kuifanyia kazi, kujikwamua kwenye kile usichokijua. Na mara nyingi mimi nazungumza kwamba asilimia kubwa ya wasomao ilmu hivi sasa wamepitwa na wakati kwa sababu ya nidhamu za kimaisha na mifumo ya kielimu na mambo mbalimbali. Watu wengi wanasoma nje wakati. Mtu ana miaka 15 au miaka 20 ndio aanza kusoma qaida, al-qaida an-nuraniya au qaida nyingine al-qaida al-baghdadiyya au al-qaida al-madaniyya, yoyote itakayokuwa, lakini ndio aanza kusoma sasa alif ba. Si sasa hii uone kwamba ushapitwa wewe miaka 10 na ngapi hapo, wakati wenzako safari umeianza na miaka 5 na miaka 6, huko ushapita siku nyingi. Wewe una miaka 20 alafu ujiona kama vile umewahi. Wapata wasaa wa kukaa na kutafakari mambo mengine ya kipuzi, kupoteza muda, stori nyingi na mengineyo yasiyokuwa na faida. Kwa hiyo umepitwa. Kwa hiyo kama ikiwa umepitwa, ushajua kwamba mimi nimechelewa, ndio kwanza mimi nasoma tilawa ya Qur'ani, Qur'ani yanshinda, bado sijaipatia. Hujaanza fununi za ilmu na ushafika miaka 20, miaka 17, 18, umechelewa. Usijione kwamba umewahi. Sasa mbona mwendo wako kama mwendo wa mtu aliyewahi, kama vile tayari ushafika? Utasoma lini elimu? Elimu ni safari ndefu, si safari fupi. Yataka watu wa kweli walioiamulia, ambao wameamua wao wawe ni vyombo vya Allah subhanahu wa ta'ala vya kuibeba ilmu katika hii ardhi, kwa sababu ilmu inabebwa kwenye nyoyo. Si elimu imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ulamau warathatul anbiya wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama inma warathu madha warathu al-ilma. Maulama wao ndio warithi wa mitume. Mitume hawakuwarithisha watu, hawakubakisha huku nyuma warithiwe na watu dinari wala dirham, makoti, vilemba na makanzu, na hawakuacha vitu hivyo, nyumba, ardhi. Mitume hawakuacha hivyo. Wao wamerithisha ilmu, na ilmu ipo katika ardhi, lakini inatembea kwenye vifua vya watu. Fi suduri alladhina utul ilma, iko ndani ya vifua vya watu waliopewa ilmu. Unaonaje fahari iliyoje kuwa wewe ni mmoja katika vyombo vya Allah katika wakati fulani, kuwa na wewe ulihifadhi ilmu ukairithisha kwa watu wengine, ilmu iliyorithiwa kutoka kwa mitume. Ni fahari kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo kubwa kabisa, jambo la kuonewa wivu kabisa, na mtu kuliazimia kikweli kabisa kwamba na mimi niwe na mchango katika moyo wangu, moyo wangu uwe ni sehemu ya kuibeba ilmu, nirithi hiyo elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu niwape wengine, kwa sababu khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, aliye mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani na akaifundisha. Kwa hiyo wewe utakiwa uipangie mikakati hii ilmu, ukae faragha, utafakari, nitajuaje mimi, mbona masala haya yanishinda, mbona hapa bado mimi, mbona mimi nimechelewa, ngoja nifanye bidii. Watu wa bidii, fanya bidii kubwa katika kusoma, ukautumia wakati wako vizuri kwa ajili ya kujifunza ilmu. Kwa faragha ya moyo si kitu cha kuchezea. Moyo ni kitu kikubwa sana. Moyo hicho kiungo alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, moyo akaweka ufahamu, amekumayizi wewe na makhlukati wengine kwa kuwa amekupa moyo wenye fahamu, akakupa akili na maarifa, ukawa tofauti na viumbe wengine, akakutukuza, akakuweka juu. Walaqad karramna bani adama wahamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Tumemkirimu mwanadamu, wallahi vile Allah anasema tumemkirimu mwanadamu, tukambeba tukamchukua yeye kwenye vipando bara na baharini, nchi kavu, wapanda ngamia, wapanda punda, wapanda nyumbu, wapanda farasi, wapanda magari. Allah ndiye alikusakhirishia vitu hivi wewe, mpaka ngamia katulia, dude kubwa lile likatulia ukalipanda. Walkhayla walbighala walhamira litarkabuha wazina wayakhluqu ma la ta'lamun. Allah amewaumbia nyinyi alkhayla walbighala walhamira, farasi na nyumbu na punda, litarkabuha wazina, ili vipande vitu hivyo na ni mapambo vile vile. Wayakhluqu ma la ta'lamun, Allah anaumba vile msivyovijua. Akakutukuza wewe fil barri wal bahri, uko baharini akakuweka katika majahazi, kwenye meli, kwenye maboti, ukawa watembea juu ya bahari. Wewe ni mtu mkarimu mtukufu, lakini kwa sababu umepewa moyo, moyo ulio ambapo ndio mahali pa kuweka ilmu. Kila kitu kina mahali pake. Kama nguo utaziweka kabatini, ha? Majembe sio na vitu gani sio na nini ukaviweka store, ndio mahali pake. Pesa zako ukazihifadhi mahali kwenye kibubu au ukazipeleka benki, sio ukazipeleka wapi, ndipo mahali zinapohifadhiwa pesa. Moyo kazi yake kuhifadhi ilmu. Moyo wako umekaa mtupu, hauna kitu chochote. Ndio maana imekuja katika hadithi dhaifu kwamba innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbayti alkharib, mtu ambaye katika moyo wake hakuna kitu chochote katika Qur'ani ni sawa na jumba bovu, litaua sasa hivi na litawaangukia watu. Ndio moyo wako yani ni kama jumba bovu. Sasa moyo kazi yake ni kuhifadhi Qur'an, kuhifadhi ilmu, ikawa unafahamu, unajua kutofautisha baina ya haki na batil, halali na haramu. Wewe moyo wako umeuacha, umeingia mambo ya kiibilisi chungu nzima, hukuupa faragha moyo huu kuujaza ilmu. Na walillahi alhamdu, Allah amejalia katika moyo ni chombo cha ajabu. Jaza utakavyojaza, moyo haujai. Nafasi ni pana, jaza utakachokijaza. Hakuna siku kwamba moyo utabasti kwa sababu elimu imejaa, hata siku moja. Vyombo vyote vyajaa vikafufurika, ila moyo ni kipande cha nyama Allah amekiumba. Ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya madha ala wa hiya alqalb. Katika mwili kuna kipande cha nyama, kikiwa kizuri hiki kipande cha nyama, mwili wote unakuwa mzuri. Kikiharibika kikawa kibaya, mwili wote unakuwa mbaya. Si kingine ni moyo. Moyo wako watakiwa uuweke faragha kwa ajili ya ilmu, uujaze ilmu na maarifa na fahamu, ndio kazi yake. Lakini sasa ukishautia shughuli nyingine, ukampa sheitani madkhal na njia za kuingia, akakutia wasiwasi, basi ni kazi kubwa sana kuingia ilmu hapo, kazi kubwa sana. Kwa hiyo unapokaa muombe Allah subhanahu wa ta'ala hifadha yake, auongoze moyo wako, aupe utulivu. Ifike wakati ukishajisikia wasikia raha katika jambo la ilmu, ikiwa wewe wafuatilia jambo la ilmu, wajifunza, moyo wako unapata itmiinan, unatulizana na kusikia raha na kusikia faraja, na faraja yako iko kwenye ilmu na kusoma ilmu. Umefaulu Sheikh, wewe umefaulu. Ndio pale Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah huwa na maneno akisema kwamba hapa duniani kuna pepo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka, asiyeingia pepo hiyo ya duniani hata ingia pepo ya akhera. Utashangaa inakuwaje hiyo, mbona sisi hatujaisikia, hatujaiona iko.
Ni ile ladha unaoipata katika mambo ya ilmu na khairi, mambo ya ibadat, mambo hasa jambo la ilmu. Ukikaa ilmu inaingia, wasikia raha kujifunza hiki na kile, moyo wako kwa faragha na faraja yako iko kwenye ilmu. Pangeadhiniwa kama wakati wa adhana tayari. Tukimalizia mazungumzo yetu, faragha ya moyo kwa ajili ya ilmu ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake aliowajua kwamba hawa ni wakweli kwake. Ukishaona kwamba moyo wako haupati faragha hii, basi fahamu baina yako na Mola wako kuna shida. Kuna watu wanatafuta njia za kuingia kwenye elimu, lakini nyoyo zao zimeshughulishwa na mambo mengine yaliyo chini ya ilmu, wenyewe wakayaona kwamba ni bora kuliko ilmu au mfano wa ilmu, bali wengine ni akhas min alkhasis, akhas yani ni dhalili zaidi kuliko hilo jambo la ilmu. Mtu anamshughulisha jambo hilo, basi tutamwona kakaa tu, nini, nimekaa tu, kumbe anafikiria mambo mengine ya kipuuzi katika lahu na lahu. Elimu la, sijisikii kusoma. Talibul ilm, sijisikii kusoma. Kishika hiki akiwi, kishika hiki akiwi, kishika raha yako yapatikana kwenye nini? Raha yangu mimi kwenye vitu vingine, kishika simu. Hii ni nukta nyingine muhimu sana katika akbaru aiqin li talibi ilmi fi hadha al-asr, at-tawasul al-ijtimai. Kizingiti kikubwa sasa hivi cha kumzuia mtu na ilmu na kumtoa kwenye faragha ya ilmu ni hizi zinaitwa social media, mitandao ya kijamii hii. Ni mtihani mzito sana, si kwa watoto mabarobaro na wasichana, bali hata kwa watu wazima na wazee. Mtu anaweza kukata masaa mawili mpaka matatu, hayupo kwenye dunia hii, yuko kwenye dunia nyingine ikiitwa TikTok huko, kwenye Instagram huko ndio aliko yeye, yani yuko mbali kabisa. Moyo wake umefarijika, unafurahi kwa vile anavyoviperuzi huko, masaa yaisha. Na ni jahil, jahil atakiwa ajifunze kwenye dini ya Allah. Kuna mambo mengi tu hajui ya msingi kabisa. Au talib alilm yurja lahu alkhair, atarajiwa kwake khairi, kwamba huyu asome afike hivi na hivi na hivi. Amejitoa akajitia wazimu, akajitoa fahamu, akajitia wazimu, akaachana na njia hiyo. Mwingine anaona sasa mimi nitaishi vipi? Nitaishi vipi mimi? Kwa nini utaishi vipi? Bwana, itakuwaje mimi nisiwepo huko walikuwa watu? Napitwa mimi. Siku moja nilisoma maneno katika maneno ya taraif hizi, mtu mmoja amwambia kijana, amuuliza babu yake, hivi babu, nyinyi zamani ilikuwa mwishi vipi? Hakuna Instagram, hakuna WhatsApp, hakuna Telegram, hakuna TikTok, hakuna Twitter, hakuna nini. Mlikuwa mwaishije nyinyi? Hakuna internet, hakuna simu, mlikuwa mwaishi vipi babu? Ha? Akamwambia alikuwa tunaishi kama vile nyinyi mnavyoishi sasa hivi, hamna adabu, hamna haya. Ha? Akamtajia yale matatizo yote wale watu walionayo katika wakati wa sasa. Si mwaishi, lakini hamna haya, hamna adabu, hamna ihtiramu, majahil, jinga kabisa. Basi na sisi tulikuwa tukiishi hivyo hivyo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba katika vitu ambavyo vimewafitini tulabul ilm, mmoja katika hizi ni wasailu tawasul alijtimai. Hatujasema kwamba mtu aqil Anayejijua na anaweza kujidhibiti asitazame au asisome, asiperuzi, hatusemi hivyo, au kutumia katika njia ya ufikishaji ujumbe, lakini ni kitu cha kupewa wakati fulani katika maisha yako. Basi ujue kwamba sasa ni wakati wa kulala, sasa ni wakati wa kusoma. Ukija wakati wa kusoma leo, adhkari za asubuhi na jioni za kupita kwa sababu tu kuna kitu fulani wewe ukitazama, wallahi hasara kubwa. Al-Imam Shamsuddin Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala na maneno anasema, dhaya'ul waqti ashaddu min al-maut, kuupoteza wakati ni jambo baya zaidi, kubwa zaidi kuliko kifo. Mtu kuupoteza wakati wake bure ni jambo baya kabisa katika maisha yake. Ubaya wake washinda hata kifo. Fa innal mauta yaqta'uka 'anil nas, kwa sababu kifo kinakukata wewe na watu, kinakutenganisha. Kifo kinakutenganisha na watu, hutakutana nao tena mpaka kiyama. Mkishaachana wewe ukifa, wale wako hai na yule atakuja, mtakutana siku ya kiyama, yaumut talaq, siku ya kukutana. Basi kwa hiyo mauti au kifo kitakutenganisha wewe na watu. Wa amma dhaya'ul waqti, ama kuupoteza wakati, wakati wako ukawa unakwisha bure tu, si kwa jambo lolote la maana, bali kwa maasiya, fa innahu yaqta'uka 'anillahi wad-daril akhirah. Vitu hivi vinakukata wewe na kukutenga wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, na vinakutenga na akhira yako. Vijana wangapi leo wameshindwa kuingia milango ya ilmu kwa sababu ya smartphone zao walizonazo, wakawa mateja katika hilo. Watu vijana wangapi? Si vijana, hata watu wazima. Sasa wewe kama wajitambua nini unataka kufanya, achana na vitu hivyo, hasa kuwa wewe katika marahili za mwanzo za kutafuta ilmu. Kijana wa miaka 18, 19, 20 hutarajiwa katika mambo ya ilmu, kama anasoma fiqhi basi awe ameshamaliza minhaji siku nyingi, minhaju talibin. Utafika lini wewe? Kama ni nahwu basi hizi qatru alfia ushazisoma wewe ukiwa na umri wa miaka 18, 19. Haya wewe mwenzangu unaofundisha sasa alqaida nurania au kutilawa sasa ya Qur'ani, ndio ufundishwe Qur'ani, hapa usisimame, hapa simama, hapa hivi, hapa yatamkwa hivi na vile, au ndio kwanza wasoma ajurumia, wenyewe ajurumia ndio mwanzo kabisa kwa ajurumia au matnul binai wal asas, na umri wako tayari ni miaka 25 au miaka 30, bado haujafika wakati wa wewe kuchukua maazimio ya dhati kabisa ya kujifunza katika ilmu na ukautumia wakati wako vizuri. Kwa mimi nasaha zangu kwenu, tusipoteze wakati wetu, wala usikubali mtu akupotezee wakati wako. Na kila mmoja akisimama kwenye njia hiyo kwamba sikubali kupoteza wakati wangu, wala sitakubali mtu anipotezee wakati wangu, basi fujo litatulia, hakutakuwa na fujo, kwa sababu kila mmoja atakuwa yuko busy na kinachomhusu. Mimi nataka nikate masafa haya, nitoke kwenye huu ujinga nilionao. Hapa sio mahali pangu, mimi natakiwa niwe kule, sio hapa. Kwa kila mmoja yuko kwenye bidii ya kujitoa na kujikwamua pale alipo. Leo wewe ukipewa karatasi, andika, jielezee ulikotoka na kazi ulizozifanya, uliposoma mpaka hapo ulipofika kwa Kiarabu, jaza kurasa huu huku na huku, maneno ya sawa sawa. Huwezi kuabiri hata nafsi yako, lakini wajiona kwamba yani umefika kabisa kwenye elimu, ndio shati ya nanga. Sasa wewe huna wasiwasi tena. Elimu haiendi namna hiyo.
Lazima ujitambue pale ulipo. Mwaka jana nilizungumza sana swala la kujitambua, nitakuja kulizungumza tena mara nyingine. Lakini kwa nini sisi tunasoma hii ilmu? Nataka nimalizie na nukta hiyo. Sisi tunaisoma hii ilmu kwa malengo makuu mawili kama alivyotueleza al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Lengo la kwanza ni raf'ul jahl an anfusina. Kwanza ni kujiondoshea ujinga kwenye nafsi zetu. Ujinga hautakiwi kwetu, ni kitu kibaya kabisa, hasa ujinga kwenye dini. Ujinga kwenye nyanja nyingi, lakini ujinga kwenye dini ni jambo baya, na utakwenda kulitolea maelezo siku ya Kiyama, utakwenda kuulizwa hilo. Lakini jambo la pili ni sisi tunasoma ilmu, baada ya kuondosha ujinga kwenye nafsi zetu, tuwaondoshee ujinga wengine. Hilo ndio lengo kuu kabisa. Kwa maana sisi tunatakiwa tusome ili tuwasomeshe watu. Ukiwa na nia hiyo, basi nia yako ni njema na utafaulu ikiwa utafuata zile njia zake na taratibu zake. Dini ya Kiislamu inahitaji watu, inahitaji vijana, watu wenye akili, wenye ufahamu, watu waliosoma, ili wainusuru hii dini. Lakini wewe ukijiona kwamba huhusiki, mimi sitaki, dini haitadhurika. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, usije ukajiona wewe ni bora kabisa kuliko fulani na fulani. Mimi bwana nikiacha hili kwisha kabisa, kwisha wewe, utakwisha wewe. Ikiwa nyinyi mtakengeuka, mkageuka, mkarudi nyuma, mkaiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi, kisha hawatakuwa kama nyinyi. Wewe endelea na mambo yako tu. Yaani kwamba dini itakufa kwa sababu yako wewe? Haikufa kwa hao waliokutangulia, baba zako, babu zako, kwa sababu hawakusoma. Haikufa kwa sababu yao wao, itakufa kwa sababu yako wewe kinyangarika. Ukitaka kwenda kwenda, dini haitakufa. Kwa tunasoma sisi kwa maslahi yetu ya nafsi zetu na maslahi ya dini yetu, ili tupate hidayah na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii dini haina mwangalizi katika watu wa kilimwengu. Hivi vyuo havina waangalizi katika mambo ya kilimwengu. Yaani ukilinganisha madarisi za dini na maskuli yalivyo, iwe ya serikali ya watu binafsi, hayo yana wenyewe wanaoyaangalia kimtaala, kiwalimu, vitendea kazi na kila kitu, na bajeti kubwa kubwa zapangwa, na bajeti kubwa kubwa zinapangwa kwa ajili ya kufanikisha hayo. Elimu ya dini haiko hivyo, haina wenyewe. Kuna watu wameamua kuisusia. Ukimwambia mtu jambo la dini, lakini wajua tungefungua skuli, tungefungua shule sisi, tukawa na shule yetu. Yaani wao waambie jambo la dini, bwana, madrasa, watu watakiwa wasome Qur'ani, wasome hadithi, wafundishwe sheria ya Allah, wafundishwe tauhid, wafundishwe kadha wa kadha, wajua kuna kadha. Kwambia sasa wajua, mimi naona kwamba tungefungua shule au chuo cha ufundi. Yaani hivyo vyuo vya ufundi vyote vilivyokuwa haviwatoshi nyinyi, mpaka muue hizi madrasa mweke vyuo vya ufundi. Ndio. Walimu wajua madrasa atakiwa mwalimu asome, lakini pia ajifundishe ujasiriamali, fundi seremala, kulima mchicha, kufuga kuku wa mayai. Alafu akitoka hapo akamjasiria mali. Wewe ulisikia mwalimu kwamba akawa kazi yake ni ujasiriamali? Kama si ndio hivyo, serikali ingetoa, isingegharamika na mishahara, ingetoa mitaji kwa walimu na ikawasomeshia ujasiriamali hao walimu maskuli. Hebu niambie leo, mwalimu umemfundisha ufugaji wa kuku wa mayai au broiler, kuku wa grade, au kufuga ng'ombe, na ukampa mkopo wa ng'ombe wa maziwa watano, hawa hapa chukua. Ataingia darasani saa ngapi? Yeye ataangalia ng'ombe wake, ataangalia kuangalia wanafunzi? Ataangalia ng'ombe kwamba sasa ng'ombe wamekula, wametoa maziwa, wamefanya hivi, ng'ombe aumwa, ng'ombe ataka sindano, ng'ombe ataka hiki, ataka kile. Atakwenda kuangalia ng'ombe wake, atakwenda kuokota mayai, atakuja kufundisha wanafunzi.
Kwa hiyo ni jambo takiwa Waislamu walifadhili, lakini kwa sababu halina mwenyewe. Sasa sisi hatutaacha kusoma na kusomesha kwa sababu hatujafadhiliwa na watu. Hiyo sio sera yetu. Tutapambana kwa hali yoyote tusome dini na tuisomeshe dini, na watu watasoma. Wewe pesa zako na mambo yako kaa nayo. Sasa hilo lisiwahofishe nyinyi, likakufanya urudi nyuma. Wewe usirudi nyuma. Ulichokisimamia ni kitu cha maana. Kila mmoja katika nyinyi atakaporudi nyuma, nani atasomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Jambo hili la kusoma dini, kuna wazazi hawalipendi, ndugu hawalipendi, jamaa hawapendi, marafiki, kwa sababu hakuna mshahara. Wewe ukiwa mwalimu skuli utapata mshahara 700,000, milioni, 1,500,000. Watu wakiwa na shida watawasaidia, kama ni wazazi watawasaidia. Huku hakuna kitu. Mwalimu akipata mshahara 300,000, mshahara mkubwa namna hiyo, kwa sababu utakiwe wewe upate. Kwa hiyo vijana wa Kiislamu wanaojitambua watakiwa wachukue maamuzi magumu ya kujisabilia nafsi zao kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili waifikishe dini ya Allah, kwa sababu haina wenyewe. Wewe ukimwambia mtu jambo, bwana kusoma dini, wajua sasa atakuletea mambo ya siasa. Unajua Waislamu takiwa tuna hivi na hivi, tuna benki zetu. Yaani wewe uzungumza kitu cha maana kabisa katika kusoma dini, ataanza kutajia unajua tuwe na benki zetu, tuwe na kitu kadha. Mambo mengine yanaweza kuyazungumza sawa, lakini anakutoa kwenye ile agenda muhimu kabisa, kwa sababu anataka kukwepa majukumu yake. Bwana, itabidi Waislamu kutokana na hali tulionayo tusome dini. Ni kweli, lakini unajua sasa kama Waislamu kule Palestina wafa, sasa tusiposoma hawafi. Wewe umesaidia nini hizo pesa ulizonazo? Sasa nyinyi vijana msipojitambua katika mkao mwayumbishwa namna hii, hamtulii katika marakizi kusoma, nani ataisoma dini ya Allah? Nani ataibeba hii risala? Ni lazima wapatikane watu katika kila wakati watakaoibeba hii ilmu na kuirithisha kwa wengine. Lakini ukijiona wewe ni muhimu sana na wala hauna nafasi ya kuisoma hii dini na una mambo yako muhimu zaidi kuliko hilo, nenda. Pesa zako ni muhimu zaidi kuliko jambo la dini, nenda kafanye mambo mengine. Alafu uone kwamba hii dini itakufa kwa sababu wewe ukuchangia jambo la dini. Si mtu anaweza kumwambia bwana, tayari hawa wanafunzi hapa wapo, wanahitaji hiki na hiki. Mimi nimefikiria nitakae mahali fulani nikajenge kitu gani. Hao walimu utakwenda kuwatoa wapi? Unao walimu, una uwezo wa kusomesha watu mpaka wakawa walimu? Unao uwezo huo? Hana. Sasa utafanyaje? Kwa nini sasa usisapoti hili? Wajua walimu bwana hawana hiki, hawana mpango mkakati. Si ndio ulete wewe sasa unayejua mpango mkakati ili ulisaidie jambo la dini liende mbele. Sasa kuna watu wengi wanayumbishwa katika jambo hili. Nazungumza na nyinyi kwa sababu watu wengi wanayumbishwa na hizi agenda za kudandia dandia. Sisi tusidandie agenda za watu. Mfumo wetu sisi katika dawa salafia ni al-ilmu wal-amal, at-taallum wat-ta'lim. Tuhakikishe sisi jamii inakubali kusoma, na wale waliokubali kusoma tuwasomeshe, na sisi wenyewe tuongeze ilmu na maarifa. Tujiwekee mikakati hiyo. Lakini sasa kukaa katika mazingira haya kila siku onekana waingia watoka waingia watoka, huna mpango wowote wa kujitaalamisha, uko vile vile ulipokuja mwaka juzi na mwaka jana ni sawa. Huo nao ni wazimu wa namna nyingine tena wa aina yake. Utakiwa uzinduke. Hii dini yaitaka watu, sio 1000 walimu 1000 wala 3000 wala 10,000 wala milioni. Inataka walimu wengi, jeshi kubwa la watu watakaofundisha dini. Leo utakuta katika baadhi ya maeneo sehemu mbalimbali vijijini huko, khatibu kapanda na suruali na jinzi lake asoma pale, awaswalisha watu au ahutubia watu, kinachosomwa hakijulikani. Wale wadau wa mambo ya Uislamu na wachangiaji wanaharakati wanakuambia mashehe ondokeni mijini, na watu huko wajui. Kwani wale si waliambiwa watoke wakasome? Mliweka mashehe wangapi waliosoma dini Watakaoweza kusaidia kusambaa vijiji vyote kwa ajili ya kusomesha dini, mliweka mashehe hao? Kuna budget mlipanga? Wao wakasema kulaumu mashehe, nyinyi mmekaa mijini na wewe pesa umekaa mjini, si wewe ndio ukasomesha? Kwani dini ni ya nani? Nani kapewa dhamana hapa? Wanachotakiwa watu watoke wakasome. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Hivyo ndivyo ambavyo dini inatufundisha. Basi kingetoka miongoni mwao kikundi, katika kila kundi la watu kingetoka kikundi cha watu kikaenda kujifunza dini, kisha wakawaonye jamaa zao watakaporudi. Nyinyi hamna mpango wa kuwasomesha watu dini bwana, wala kuwafadhili watu kuwasomesha dini. Marakiz za dini zipo, nafasi zipo, ujinga umeenea, nyinyi mmebaki na mapesa yenu na masuruali yenu na vitu vyenu, alafu waweza kulaumu. Sasa sisi tusiwasikilize wale, sisi tushalijua hili kwamba kuna tatizo, na tatizo hili ni elimu. Tusomeni sisi, walillahi rabbil alamin. Mpaka wakija wakielewa, sisi tushapiga hatua, tuko mbali kabisa. Tukaeni tusome. Jamii inahitaji kupatikana marakizi kama hizi, sio 200 wala 500 wala ngapi, nyingi zitakazotoa ilmu katika mustawa wetu ambao utasaidia kuondosha ujinga na kuelekeza watu katika njia ya sawa. Lakini wasomaji ni sisi, na kusudia sisi tulikusanyika hapa, na mfano wetu sisi ulikuwa nje ya hapa, lakini tukiwa miguu yetu iko ndani, mguu mmoja ndani mwingine nje, ukiguswa kidogo tayari usharuka futi 200 tayari ushachukua begi, huyo uenda zako. Elimu itaka namna hiyo bwana, haitaki watu madhaifu kiasi hicho. Wewe ni dhaifu kweli kweli. Nataka watu wa sawa sawa kwenye imara na umadhubuti katika utafutaji wa elimu. Lao ungelikuwa watu watafuta elimu kama wewe, wala elimu isingepatikana. Ukiguswa kidogo tu sharuka, mimi naondoka bwana, nenda. Nini? Kunguni. Kunguni ya kufukuza wewe. Nyoka sije kuwa nyoka basi kunguni. Hii ni mifano tunataja, lakini watu wamekuwa madhaifu sana katika utafutaji wa elimu na hawana ule uimara. Sasa watu kama hao hawawezi kuusaidia Uislamu. Nchi zetu hizi zinahitaji watu wa ilmu watakaojisabilia kusoma ilmu na kujitoa wakfu wao kwa ajili ya ilmu. Na sharafu iko hapo wallahi, wala sharafu hailazimishi kwamba lazima wewe ufanye hivi uwe mtukufu. Allah atakupa, lakini wasoma kwa lengo gani? Wafuate ile miko yake na maadili yake, maadili ya ilmu. Ukiifuata alhamdulillah, Allah atakupa sharafu. Na sharafu itokayo kwa Allah ni kubwa zaidi, wala hailingani na sharafu yoyote na utukufu wa aina yoyote. Na Allah akikupa utukufu watu hawezi kuuondoa, lakini ukipewa utukufu na watu, siku wakitaka wakikasirika watakubwaga. Si watu ndio waliokupa, wamekuchagua wao. Siku hawakutaki watakubwaga chini, wamekuchoka, umekuwa mzigo. Lakini kama kweli alikupa sharafu ni Allah, huanguki hata siku moja. Kwa hiyo tutulieni katika usomaji wa dini. Hapa nitakuwa nimefika mwisho na nimerefusha. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.